Wakati rais anaapizwa, kuna mchungaji mmoja amezungumza neno la kinafiki, yule askofu Ferdinand, yule Muhindi, anamwambia Rais Samia, iangalie nchi imegawanyika mapande mawili. Huu ni unafiki. Maaskofu kama hawa hawafai. Wewe umeenda pale kueleza kugawanyika kwa nchi, umepelekwa pale ukaombe tu. Kugawanyisha kwa nchi kuna kuhusu nini wewe? Nchi imegawanyika lini kwanza? Nchi iliyogawanyika inaweza kuwa namna hii? Baba askofu, wewe sio mkweli, ni mnafiki. Na huyo mtu mlimwalika wa nini? Nchi imegawanyika wapi? Mbona kueleza Chadema ilivyogawanyika? Chadema imegawanyika. Mbona kueleza? Yaani unapiga msumari kwenye kidonda. Ndio maana ile ni fitina bado unaitengeneza. Bwana, watu hatujagawanyika, ni uongo. Tanzania haijagawanyika. Wallahi, napo Tanzania wote tuko kitu hiki. Watu tuko karibuni milioni 70. Waliofanya uhuni hata milioni 2 hawafiki. Utasemaje nchi imegawanyika? Tanzania ni moja, si ni wamoja, hakuna udini wala ukabila wala unini. Watu wote tunakaa pamoja, tunacheka na tunasaidiana. Ila kuna kundi la watu wa hovyo wachache ndani ya nchi. Na inshallah baada ya kutoka kumzika Sharifu Majini, wallahi nitasoma majina ya watu wote wanaotakiwa kukamatwa. Nitayasoma majina ya wote waliochochea. Nitataja. Mimi nitakufa, lakini kwa kadari ya Mungu. Linalofika linalolikosa Allah amepanga. Lakini mzaha kwenye nchi sina. Yaliyotokea lazima yadhibitiwe. Na hakuna kubana pua kwenye haya. Kuna mnafiki mmoja jana nimekutana naye anawaambia watu, Samia angekaa sasa wakae wafanye maelewano. Wafanye maelewano nani? Watu wamekufa. Kuna maelewano? Ungetaka maelewano na vikao vya maliziano, watu wangekuwa waungwana, wasingesababisha mauaji. Watu wamekufa, alafu nasema watu wakae wafanye maliziano, maelewano. Waelewane nini? Maelewano ya hapa ni watu kwenda kolokoloni, ndio maelewano. Huu ndio ukweli. Hakuna maelewano. Watu wamebaki yatima, watu wamebaki wajane, watoto wamekufa, vijana wamekufa, walikuwa ndio wakiwasaidia wazee wao, alafu wewe unasema watu wakae mezani. Hapana, hili haliwezekani. Hata kwa mujibu wa dini alikubaliki namna hii. Uislamu umesema jino kwa jino, pua kwa pua. Kama utasamehe ni bora zaidi. Sasa hapa hakuna kusamehe. Hakuna kusamehe hata siku moja. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani kudai haki ufanye haya yaliyofanywa. Ni makubwa kuliko ile unalodai. Ni makubwa kuliko kile unachokidai. Haiwezekani. Mimi naomba sana mnisamehe kama nitawakwaza. Lakini ukweli utasemwa, na lazima mjitokeze viongozi wa dini, mvae ujasiri, acheni unafiki na viongozi wa dini badilikeni. Huu unafiki wa kukaa nikisema hili sijui watanionaje, watakuona hivyo wanavyokuona ndivyo watakavyoendelea kukuona. Watakuonaje kwani? Umebadilika nini? Sasa kuna baadhi ya viongozi wa dini ni wajinga jinga tu, wapuzi, sio wote wapuzi wapo. Hii eti mtu anasema nikisema ukweli huu nitaonekana vibaya, sijui nitakaa kijiwe gani. Wewe unategemea kukaa kijiweni? Hivi Mungu anakuonaje? Haya maafa yametokea, wewe Mungu anakuonaje? Ndugu zangu, nao mengi ya kusema, lakini tutasema itakapotakana kusema, na siku ya kusema iko, tutasema.